Hapa. Na ukiua ng'ombe bosi wako anakuambia ulifanya upuuzi. Lakini tatizo ni barabara. Kipande cha kutoka lami kuja hapa kinatuumiza. Yaweza kuwa usipokaa gangari unaweza ukafa wewe, ng'ombe kabaki. Kingine, changamoto inayotukumba sisi kutoka mikoani mpaka kuja kufika hapa, check point ya Dodoma inatusumbua sana. Check point ya Dodoma pale unapofika, ukiingia usiku pale unakuta ofisi imefungwa. Na ukisema kwamba usubirie uje ukagulie ugongewe ili utembee huko vizuri, mpaka kesho asubuhi saa 4 na umefika saa 5 ya usiku. Na ukitoka bila kugongewa huko unakuja huku kibao unaulizwa kwa nini Dodoma hujagonga. Sasa pale ndo mnaanza, oh, kameenda huko kamerudi. Umeona? Ina maana hiyo nimeamua kuongea hivyo akiwepo waziri hapa. Hilo je, ili yeye alichukuliaje au afanye nini ili tuweze kupata huduma nzuri kutoka kule? Tusiwe kila kona njiani unaposimamishwa mbona hujagonga Dodoma. Mbona shida pale pale ukifika usiku.
Shida ni nini pale?
Kwanza ukifika hata saa 1 tu jioni hauwakuti. Ameninginia kufuli pale. Ukikaa usubirie mpaka kesho saa 4 asubuhi. Sasa jiulize, umepakilia Lusalahunga, Kahama, Beneko, mang'ombe yamechoka. Naamka asubuhi umepitiwa na kausingizi, ng'ombe imekufa, umepaki pale. Anakuuliza wewe ng'ombe uliuaje, ulifanya uzembe? Kumbe sio uzembe wangu, ni uzembe miundombinu ya serikali, watumishi pale waliopo pale. Huduma hawatoi vizuri. Alafu kingine pale pale Dodoma check point, mkiongozana gari 3 4 hata mkiwakuta, huduma ya pale ni nzito tofauti na Kibaha. Kibaha hata mkiingia gari 10 faster tu mnaondoka, lakini pale mkifika gari 10 mnaweza mkakaa masaa 3 hamjaondoka pale. Mara anaongea na simu, unamwambia mheshimiwa, fanyie basi haraka niende, wewe usinifundishe kazi. Inabidi pale unakuwa mpole kwa sababu wakati anaitafuta nafasi ile wewe hakuwepo. Hakuwepo wewe wakati anaitafuta ile nafasi, unakuwa mpole, unasubiria, unakubaliana na matokeo. Lakini nakumbuka hapo nyuma serikali ilitufanyia mkazo mpaka kwenye leseni tulikaguliwa kwamba wewe ili leseni likoje, tukapewa utaratibu tukaufuata. Lakini sisi tunaosafirisha mifugo kuleta hapo, utaratibu wetu tunapotoa hatufuatwi. Mimi nakumbuka nilikuwa tunapakia ng'ombe kutoka pale kuleta hapa kutumia leseni la bosi wangu, ilisemekana lile leseni lipo kimakosa, nilipigwa faini milioni 1. Lakini sasa hiyo milioni 1 najiuliza mimi sasa maleseni waliopigwa watu faini ya milioni 1, kwa sababu ilisemekana kuna maleseni mengine yanaruhusiwa mkoani tu mmoja, mengine ya wilaya, ila hizo hela zilikusanywa. Sasa mimi najiuliza leo, sasa zote hizo pesa kipande kutoka Tulami kuja hapa kimeshindikana. Tunapakia ng'ombe kutoka kule zinazosafishwa kutoka mikoani kuja kufika hapa mnada wa Pugu. Kuna ng'ombe za gharama sana za milioni na hela, umeona? Lakini ukifika hapo unaua ng'ombe hata mbili, milioni 3 kaso. Lakini ukiingia hapa mnadani kibali vyako havijakamilika, au ukikumbana nao njiani kule, kwa sababu ni serikali yote ni ile ile, kibali chako havijakamilika unapigwa faini.
Kwa nini?
Si vibali vyako havijakamilika. Lakini sasa sisi kwa nini mtutekeleze kututengenezea barabara? Ili barabara ni tatizo kwa sababu gani? Tunapata hasara sisi, lakini serikali haitaki kupata hata hasara.
Hawa ng'ombe naona atahamia kwenye siasa huyu jamaa yangu. Alafu huyu ni mtani wangu, sijui yuko wapi, kakimbilia wapi? Yuko kule. Maana yake yeye hapa alikuwa na vigongo tu yani. Bwana Mashishanga, yote uliyoyasema nimeyafanyia kazi, ila moja ili naenda kulifanyia kazi la kwangu mie. Checkpoint ya wapi? Ya Dodoma. Hii naenda kulitazama kwa karibu sana. Ni kwa nini? Na umeisifu checkpoint ya Kibaha. Na kushukuru sana. Kilichohusu kusifiwa umekisifu. Kilichohusu kushutumiwa umekishutumu. Wabeja sana.
Kesi kubwa nyingine iliyosemwa hapa ni ile kesi ya kutoka Pugu Kajiungeni, barabara ile ya Pugu Kajiungeni,
Gongo la Mboto.
kutoka Gongo la Mboto kufika hapa, barabara ni mbovu sana, si ndivyo hivyo? Na mimi nimepita sasa hivi hapa pia vile vile na nimeiona pia, maana huwezi kupita, lazima ufike upite barabara hiyo, au sio? Sawa. Sasa na mimi ni kiongozi, naye naibu waziri mwenzangu anayehusika na barabara hiyo, si ndivyo bwana? Kwa maana huyo ni wa TARURA na hiyo ni barabara ya TARURA na mkurugenzi yuko hapa. Kazi yangu mimi sasa ni kudili naye huyo mwenye hiyo barabara. Haiwezi kuwa ujio wangu uweze kushindwa kusukuma kumwambia yule bwana, hebu tufanye harakati ya kuhakikisha kuwa hii barabara inapata nafuu. Tena nampigia hapa hapa kama nilivyompigia yule wa DAWASA.
Sana magumu.
Si ndio tunataka tuwajibu wale wanaodhani kwamba tunakuja kufanya urembo huu mzee.
Baba mpigie huyo.
Haya,
Tulia bana, hata rais mpigie tu.
msiwe na hofu, sisi ni watumishi wenu na hii ndio kazi yetu. Kama wewe unapotoka kule nyumbani unakuja hapa na sisi ndio kazi yetu hiyo hiyo. Na sisi kazi yetu tunamuigiza Mheshimiwa Rais anapofanya kazi yake kwa nguvu. Wananchi wanampenda na sisi tunafanya hivyo ili tupate majibu na kutatua kero za wananchi. Si ndivyo hivyo jamani? Haya. Mheshimiwa Waziri, habari za saizi? Nzuri bwana, niko Pugu Mnadani. Sasa kero hapa kubwa kabisa hii barabara ya kutoka Gongo la Mboto kuingia hapa Pugu Mnadani kupitia Sungura. Haya, hii barabara ni mbovu sana. Sasa sijakuweka loudspeaker, nataka kwanza uniambie, kwa sababu bahati mbaya au nzuri wewe muhusika, yaani wewe muhusika kwa pande zote hapa. Haya, hebu niambie hili tumelipangaje? Iko hii barabara iko. Halo? Ndio mheshimiwa. Samani. Ndio TANROADS wameshaanza kujenga daraja sehemu moja wapo. Wameshaingiza kwenye bajeti. Aha, mwaka. Aha. Ndio. Sawa sawa. Kwa hiyo tunasubiri. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Okay. Mpango uliopo ni barabara iwekwe lami. Ndio. Haya. Asante sana. Kwa hiyo ngoma hii imepelekwa TARURA makao makuu. Okay. Okay. Ndio. Ni kweli. Ndio. Asante sana, asante. Nashukuru. Sasa huyu amenipa majibu mazuri tu, lakini ngoja niyafuatilie zaidi haya majibu. Ni kwamba hiyo barabara imeshakuwa na mipango miwili, tena sio mmoja. Baada ya kuona ule, kumbe hii barabara sio barabara ya TARURA, ni barabara ya TANROADS mkoa wa Dar es Salaam. Sasa wameshaingiza katika bajeti zao, lakini baada ya kuona TANROADS wanachelewa, wameonelea waipeleke na TARURA pia. Mkurugenzi, Halo. Nzuri bwana, habari za saizi? Heri ya mwaka mpya na wewe pia bwana. Nimewekwa mtu kati hapa na wafanyabiashara. Leo nimetembelea soko la mifugo la mnada wa mifugo wa Pugu, mnada wetu mkubwa kabisa wa kitaifa. Sasa huu mnada, ng'ombe zinakuja kwa magari, zinakuja mpaka Gongo la Mboto pale. Pale Gongo la Mboto zinaingia hapa mnadani. Hali ya hiki kipande cha barabara, wanatoka huko mkoani vizuri sana, wakifika katika kipande cha hiyo barabara ng'ombe wanakufia hapo. Yes. Sasa nimeambiwa wameleta maombi ya dharura ya kuweza kuirekebisha walau haya matope na haya mashimo yaliyojazana wakati tunasubiri mipango mikubwa ya uwekaji lami ya huko mbele iweze kurekebishwa. Oh. Network. Naona leo ratiba yangu yote itaishia hapa Pugu mnadani. Hebu ngoja tusubiri kwanza. Na yeye ananipigia mimi. Lakini nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba na mimi nitahakikisha na push jambo hili kwa pamoja ili turahisishe hii biashara. Haya. Sasa mkurugenzi, ndio nimeambiwa kwamba wameleta huko maombi kwako ya marekebisho ya dharura. Mimi kwa namna ya umuhimu wa huu mnada na namna unavyotuingizia hela na namna ambavyo wafanyabiashara wanapata hasara ya mifugo yao kufa katika magari, kwa sababu ng'ombe yule akishaanguka huyo amekufa, wenzake wanamkanyaga na hatoki. Na kuomba sana lipe kipaumbele ili jambo, mkurugenzi wa barabara zote hizi za vijijini, ndugu Sefu, lipe kipaumbele. Kama kuna andiko mezani kwako la dharura, tusaidie katika jambo hili, ili hawa jamaa wanachangia sana pesa. Ehe, lipe kipaumbele. Nimekuweka loudspeaker hapa, wanakusikia. Umenielewa hapo eh? Nimeuliza katika mamlaka, nimeelezwa kuwa limeandikwa andiko limekuja kwako la dharura, basi naomba ulitupie macho, na ili ikianza kurekebishwa mimi nije kutembelea tena hapa. Manake leo hapa wameniambia hivi, ninyi mnakuja kila siku, mmekuwa hamuna tija katika ujio wenu. Sasa mimi sitaki kuingia katika wasiokuwa na tija. Kwa hivyo mimi nakuomba sana na nakutaka ulipe jicho la pekee jambo hili. Halo? Haya.